Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Duniani kote mwenye hela anaheshimiwa. Leo hii hao mwenye hela haheshimiwi. Tutafika wapi? Ila wanatumiza zaidi watu wa matawi. Wanapewa pesa kwa sababu ili wasiongee ukweli. Kwa mfano mpira pesa, wao walikuwa wa kwanza wa mapinduzi katika soka. Wa kwanza kwa mapinduzi. Nakumbuka Saidi Rubea. Nakumbuka Hans Poppe. Mwenye rest in peace. Sawa? Walikuwa wanaongea vitu bayana kwa ajili ya Simba. Leo Sheikh Mansudi wa mpira pesa yuko wapi? Amepigwa hela. Macho ya mpira pesa yuko wapi? Aongei kwa sababu ukiangalia wakali wa terminal mechi ya AFL Super League walipewa pesa. Ana mamlaka mpaka saizi. Mo mpaka saizi ana mamlaka.
Simba ikishinda inaonekana ni ya Mo Dewji na mashabiki. Lakini Simba ikifanya vibaya inaonekana zigo lote linaenda kwa Mangungu na
Toka msimu wa ligi umeanza, performance ya Simba ni poa. Na tuliongea, tulivyoongea Mangungu akasema watu wapigwe, wanasema ukweli. Umeelewa? Kwa mfano nataka nikwambie, mimi mtumishi wa serikali. Unaona? Kilomita 400 natoka Dodoma, Chamwino Ikulu, nafanya kazi. Natoka Chamwino Ikulu, ABC 30,000. Nakuja kwa sababu tuna nyumba ya ulisi tunaenda kulala bure. Sawa, kwenda na kurudi 60,000. Nikikata VIP 20,000, shilingi ngapi? 80,000. Mangungu anapewa VIP na wenzangu wale wa matawi wanapewa tiketi bure. Hawana haumi chochote. Wakitoka pale wananunuliwa ma TV, wanapewa vitu. Umeelewa?
Shida leo uwanjani ilikuwa wapi?
Timu Timu kiwango chake chini.
Timu yote mbovu. Ianzie wapi?
Yaani timu mzima ifumuliwe.
Wote waondoke.
Mtu akubaki Kibu Dennis, umeelewa? Che Malone, Fabrice Ngoma, Inonga, wangapi? Wanne hao. Wanne, wengine wote wako Chama labda hesabu.
Chama. Saido.
Naye aondoke. Boko kuondoka kabisa totally.
Saido.
Saido kuondoka. Aondoke.
Robo final Saido basi.
ndogo. Basi mwisho tu makundi. Timu ya makundi.
Tuko katikati ya msimu. Hayo mabadiliko unayotaka ya wachezaji hatuwezi kuyafanya tena. Nini kifanyike?
Tuondoe uongozi kwa saizi.
Kwa sasa hivi uongozi
Tunahitaji kuondoa uongozi wote, waachie timu yetu. Watupishe.
Simepiga kura juzi juzi.
Ali wanunua pesa. Kaka tu years ana kombe la mapinduzi tuna ngao. Mangungu. Miaka hiyo miwili unataka nini? Tushike daraja. Tushike daraja. Waliomchagua walipewa rushwa, na ndio maana na nukuu kauli ya Mzee Dalali akasema, nashangaa uchaguzi huu unawapiga kura wengi. Kwa nini? Inaonekana mianya mikubwa ya rushwa. Baadhi ya hata wanachama walikataa matokeo kwa sababu ya rushwa.
Tumalize neno moja kwa mashabiki na wanachama wa Simba.
Tunahitaji
Mpira sasa hivi. Kuhusu hichi kilichotokea leo.
Mwisho wetu makundi. Safari imefika. Mwisho wetu makundi. Makundi. Na ligi nafasi yetu ya tatu. Na ligi nafasi yetu ya tatu.
Wewe umetoa sare, mtani kapigwa goli 3. Kwa nini wewe
Ana shida. Yule anaweza kupata matokeo nyumbani. Kwa timu hii, poor performance. Kwa Mkapa hatoki mtu, tulikuwa tunafunga 5-5. Ila hapa kila mtu alikuwa anakufa. Timu ya kuunga tu. Good leadership, wachezaji walikuwa wanajituma, umeelewa? Kuhusu mwekezaji na viongozi walikuwa wanaenda sawa, kulikuwa kuna shida. Umeelewa vizuri? Kama mahusiano ya uongozi haya ni mazuri, timu haiwezi kufanya vizuri duniani kote. Na kwenye kuwajibika, nataka nikukumbushe mwandishi wa habari, wewe ni mtoto mdogo. Mwaka 72 Mzee Mwinyi alijiuzuru waziri wa mambo ya ndani kwa sababu moja, polisi walienda kupiga watu kwa sababu mauaji ya kishirikina Shinyanga, kwa sababu alikuwa hajui na yeye alikuwa anaongoza wizara ile, akasema mimi kwa sababu sijashirikishwa na haya polisi wamefanya kwenye idara yangu najiuzuru. Na ndio maana Mangungu tunataka atumie kauli ya accountability, awajibike, aachie timu.
Simba safari makundi sio nusu tena.
Mwisho makundi. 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 Tena nafasi ya 4.
Mtani akiweka historia kufika robo.
Anafika robo. Mwisho wake robo.
Yanga.
Mtani mwisho wake robo. Robo anafika. Mwisho wake robo. Hauna la kuongeza.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.